Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Wabadi, kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Naam, leo nikupeni faida kupitia hii tarasimu ya ajabu. Kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kuitumia hii atapata faida hizi ambazo nitakwenda kuzielezea. Kwanza, babul mahabbat wa taskunu zauji. Hii ni mlango wa kupata mahaba. Kama kuna mtu unahitaji hakupende, pendane, hakusikilize, lakini wataskinu zauji, na kumtuliza mwanamke. Ndapo kama kuna mtu mwanamke wake, mwanamke huyu akiwa au ukiwa unaongea naye achagui cha kujibu, angalii cha kukuelekeza, basi hii wewe ndio inayokufaa. Sasa lakini mahaba, hata kama mwanamke ataiandika na kwa kuitumia kwa masharti ambayo nitakuelekeza insha Allah, na yeye atapata mahaba. Lakini usije ukamfanyia mtu ambaye usiyempenda wala usiyekuwa na maisha, usiokuwa na mhitaji kwa ajili ya maisha naye, kwa sababu hii ni unapompa mtu ujue umempa maisha yake yote, ama umeyachukua maisha yake yote, atakupenda kwa kupita kiasi, na wala hataweza kuonana na mtu isipokuwa katika maisha yake wewe ndo utakuwa na maana, au mtu mzuri, au ndo atakayekusikiliza kwa namna yote ambayo unaweza kuitafsiri. Sawa sawa, eh? Anasema taktubu, utaiandika hii wakati wa mahaba, utaiandika uangalie, mfano siku ya Ijumaa utaandika asubuhi, na siku nyingine nyingine ambayo utaangalia wakati za mahaba zile ambao zuhurati, ama wakati wote wa mahaba, au kuandika darasimu ya mahaba. Sawa sawa, eh? Siku ya Ijumaa utaandika asubuhi saa 1, siku ya Ijumaa 5 utaandika labda saa 7 mchana, siku ya Jumatatu utaandika saa 6. Masiku mengine utaangalia wewe mwenyewe muda gani wa mahaba. Sawa sawa. Anasema taktubu wa taskihi zaujati, atanyweshwa huyo mwanamume, zauji atanyweshwa huyo mwanaume au mraat au mwanamke yoyote yule, kama unataka atulizwe basi ikitumiwa hii ataandikwa. Lakini tara ajiba, utaona maajabu makubwa mina taatihi, kwa wale atavyokuwa atakutii, atavyokusikiliza biiznillah taala. Sawa sawa, kwa utukufu wake Allah Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa idhan yaskunu rihi, una uwezo ukaitumia tarasimu kutuliza upepo. Kwa mfano kama kuna nyumba au mji fulani unasikia njia hii ya kimbunga bwana, kitoka huko kimbunga lazima kipite kwenu, kivunje kwanza nyumba na mambo mengine, Basi una uwezo ukaitumia hii tarasimu kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kimbunga kina uwezo wa kuja kukuharibia tena katika mji wako. Utafanyaje? Kama unataka uweke kwenye nyumba, basi iandike, kisha utaifunga ndani kwenye nyumba yako iwe inaning'inia, au sehemu yoyote tu ndani juu utaifunga. Lakini hata kama wewe mwenyewe unapita sehemu kuna majangwa, upo baharini, unaogopa utahirikwa labda kwa upepo na hivi, ili wewe upite tu pasina shaka yoyote, basi wewe iandike, yaktubu yaskunu rihi wa huwa hijaba. Hii ni kinga adhimu iliyokuwa tukufu, iliyokuwa kubwa ama tukufu. Yaktubu ahliku fi yadihi yumna, mtu anayetaka basi mpeni, kisha ataitundika katika mkono wake wa kulia. Sasa wewe hii ambayo unaiona hapa insha Allah. Baada ya kuandika, kama unaweza kusomea au unaweza ukitaka iwe nzuri zaidi, basi iwe iandike, iloweke kwenye maji machache tu. Lakini ukumbuke unapomaliza tu kuiandika, utaandika pale tawakili yako, labda mahaba fulani bin fulani, au taskunu fulani bin fulani, ila fulani bin fulani, au ila la yakhruju fi baiti. Wewe mwenyewe utaandika pale katika manuizi yako inshallah. Baada ya hapo, ule mtu una uwezo ukaweka kwenye yale maji, unaweza ukachanganya na sukari, kisha sukari ile ukaisomea bismillahir rahmanir rahim mara 786 kwa nia yako ambavyo utavomaliza na unavyoanza. Kisha akainywa huyo, atakupenda mapenzi ya dhati na wala hataweza kukuasi wala kukusaliti katika maisha yake yote. Na hata kama ulikuwa na mtu nahisi mapenzi yake kama amekuja tu kwa ajili yoyote ile, ama cheo chako ama pesa yako au namna yote, Au la umeona mwenzako mlikuwa mnaishi vizuri, sasa amekukhalifu, basi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu itumie hii inshallah. Natakieni masomo mengine mema na tutakayokuja, lakini usikose na vitabu vya Mwalimu Libuka mbalimbali. Na sasa hivi tuna vitabu vingine vingi inshallah. Kwa wale ambao watakuwa wanahitaji vitabu, tutawasiliana kwa namba hizi popote pale ulipo duniani. Usikose na vitabu yako mengi mazito mazuri makubwa, tukwenda kujifunza kule. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.